Refresh.
But of course on the other side tupo na moja kati ya wasanii ambao tutarajia kuona balaa lao kwenye jukwaa la Wasafi Festival tarehe 9, and Madee ni miongoni mwa wasanii ambao wataleta balaa zito siku ya Jumamosi tarehe 9 Novemba kwenye grand finale ya Wasafi Festival Dar es Salaam. Ni kitu gani cha tofauti ambacho mashabiki zako watarajie kuona siku hiyo? Kwa sababu ni siku kubwa kiukweli na ni siku ya tofauti.
Kwanza ni shukuru uongozi wa Wasafi Media kwa sababu ya kumuona Madee, lakini nafikiri nisingeweza kuonekana kama nisingekuwa niko na kazi nzuri. So kazi zangu nzuri ndo zimefanya niwepo kwenye hili tamasha kubwa ambalo nafikiri kila msanii angetamani kushiriki. So kila show huwa tunajaribu kufanya tofauti ili kutengeneza mazingira ya kujulikana, show hii ilifanyika Njombe, hii ilifanyika Ikwiriri, hii ilifanyika Manzese. Kwa hiyo lazima tufanye utofauti huo. Tukisema tufanye vile vile tutakuwa tunashindwa kutengeneza content. Utofauti lazima utakuwepo, especially Dar es Salaam ni sehemu kubwa sana, ni sehemu ambayo familia yangu, marafiki zangu wengi watakuwepo pale, hawajapata nafasi ya kumuona kwa kipindi kirefu, wataniona. So kwa hiyo lazima tutengeneze utofauti.
Ila sasa Madee, jana bana kuna video ambayo ulipost Insta ukiwa pamoja na Maarifa. Mnaonekana mnaimba kwaya and enjoying and stuff like that. Lakini tunajua wewe ni Muislamu. Sasa tukikumbuka tena ushawahi kutaka kubadilisha dini kisa mrembo Pendo ambaye mpaka kwenye ngoma uliimba. Tukiconnect dots na ile video ambayo umepost siku ya jana, ni vipi tena? Labda unaweza ukawa una mpango bado wa kubadilisha dini au unaizungumziaje?
Hapana, hapana, sijawahi kufikiria hata siku moja kubadilisha dini. Muislam, mimi ni Muislam, familia yangu wote ni Waislamu. Ule ni mziki ambao umeimbwa na mwanamuziki Solomon Mukubwa. Mimi naupenda kiukweli. Wakati na uimba wala sikuwa na mawazo kwamba eti huu wimbo utafanya upindishe imani yangu, huu wimbo nitafanya niwakere watu wengine. Hapana, mimi nilichokuwa nakifanya pale ni kuonyesha hisia zangu kwamba naupenda huu mwimbo. That's why naujua na uimba wote ule wimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu kingine, hata wenzetu wa Kristo bado wao wanamwabudu yule yule ambaye mimi namwabudu. Kwa hiyo mimi naamini tu kwenye Mungu. Kwa hiyo ukija na story yako kwamba mimi namwabudu Mungu mwingine, hiyo ni wewe, but imani yangu naamini Mungu ni mmoja, na ndio maana hata hao wenzetu nao wanamwamini huyo huyo.
Na ngoma yako ya mwisho Wacha Waongee ambayo ndo recent umeiachia, ina relate labda kivyovyote na maisha yako ya kawaida, kwamba kuna watu ambao wanakuongelea sana kama wanakujua and stuff like that, au umeamua kuiimba tu ku relate na jamii?
No, ni hali ya kawaida kwa sisi special vijana. Pindi vijana wenzako wanapokuona una mabadiliko yoyote yale. Let's say labda ulikuwa unavaa jeans moja kwa wiki, sasa hivi unabadilisha kila siku. Kwa hiyo maneno lazima yatokee, lazima watu waanze kukuangalia kwa jicho la tatu. Mbona sasa hivi anabadilisha sana nguo? Mbona sasa hivi anabadilisha sana magari? Huyu anafanya kazi gani? Kwa hiyo watu watajaribu kukuchunguza, watajaribu kutaka kujua unafanya nini, lakini mwisho wa siku ni wewe na maisha yako ndio ambacho unajua, mradi hauvunji sheria za nchi, hauvunji sheria zako za dini, haumkosei mtu yoyote. Riziki unayopata ni riziki ambayo inakuja kwako kihalali, lakini mwanadamu hawezi kukubaliana na hiyo hali. Anataka mpaka uje umwambie bwana, mimi nauza njugu kwa siku naingiza 30,000, ndio kitu ambacho yeye anapenda.
And lastly, siku ya kesho ni siku kubwa sana kwa sababu Wasafi Media imeamua kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda kwenye kampeni ya kuchangia matibabu kwa ajili ya watoto wenye matatizo ya moyo. Sisi tunafahamu Madee, wewe ni msanii na ni mtu wa kujitolea sana katika jamii. Kwenye hili la kujitolea kuchangia matibabu kwa ajili ya watoto hawa wenye matatizo ya moyo, tunafanyaje Madee?
Nafikiri nimeshapewa taarifa na uongozi mzima wa Wasafi Media. Nikiwa kama baba, maana mimi sometimes siji kama mwanamuziki sehemu kama hizo ambazo zinahusu watoto. Napenda kuja kama baba kwa sababu niko na watoto, so huwa na feel sana kama vile yule ndo mtoto wangu. Kwa hiyo mimi nitakuja kama baba, siji kama mwanamuziki. Nitakuja kama baba kuangalia namna ambavyo naweza kusaidia kwa namna yoyote ile, kuwafanya wale watoto nao waweze kucheza, kutabasamu kama Chonge au kama Saida pindi watakapokuwa na wazazi wao. So mimi ni mmoja kati ya watu ambao nitashiriki kwenye hilo sehemu.
Refresh.